Katika mahakama ya upeo. Hii ni baada ya Jaji Mkuu Martha Koome kuagiza idara hiyo kuongeza maafisa wa polisi katika siku ya leo. Hebu na tupate mwandishi wetu Samadika.
Hivi ndivyo hali ilivyokuwa. Rangi ya samawati kila mahali. Maana kamili ya hilo ni maafisa wa polisi waliojitokeza kwa hali na mali. La mno ni kuhakikisha kuwa usalama umedumishwa muda wote wa uamuzi wa mahakama ya upeo. Hakuna magari yaliyokaribia na hakuna aliyepita, wote waliojaribu wakielekezwa kwingine. Kulingana na barua kwa umma, idara ya polisi iliwaarifu Wakenya kuwa barabara ya Ngong ingefungwa katika makutano ya Ngong Road First Avenue. Barabara ya Cathedral nayo ingefungwa katika makutano na Kenyatta Avenue. Barabara ya Haile Selassie kuelekea Cathedral pia ingefungwa na madereva wakatakiwa kutafuta njia mbadala. Hata hivyo, hakukuwa na hali yoyote ya ukosefu wa usalama hadi uamuzi ulivyotolewa. Kufungwa kwa barabara zinazoelekea kwenye mahakama ya Milimani hapa jijini Nairobi ni mojawapo ya mikakati zilizowekwa na idara ya polisi ili kuhakikisha kuwa shughuli nzima ya kutoa uamuzi kuhusiana na kesi inayopinga ushindi wa rais mteule William Samoei Ruto inapata kuendeshwa kwa njia ya uwepesi na bila matatizo yoyote. Sammy Adika, LookUP TV.
Na wafuasi wa William Ruto ama rais mteule William Ruto waliweza kusherehekea uamuzi wa mahakama ya upeo katika sehemu mbalimbali humu nchini. Edwin Mkora na taarifa hiyo.